Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwanza wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata ya Mapambano waliongozana pamoja mpaka katika eneo la majarubani katika bustani za nyanya.
Hapo umeona bucha maneno ilivyolinga pembeni.
Na kisha mara baada ya kukagua eneo lote linalodhaniwa kuwa kichaka cha wahalifu, wanarejea katika ukumbi kujadili ni hatua gani za msingi kuchukuliwa.
Yaani tunamkosea hata Mungu kwa sababu ile tukio pale ni baya mno. Yaani wale Mungu hawalaani. Mimi nilikuwa hata nasema hivyo kwa kweli, kwa sababu ile tukio linatia aibu mzee wa watu. Hata kama ni kuloga, jamani, twende tukaombe makanisani, misikitini, nyanya mtazalisha tu. Mungu yupo anafanya hata hayo. Yaani ukiomba Mungu hakuna kitu kinashindikana. Lakini sasa tunafanya yale kweli, hata kama ni ushirikina, inatia aibu, inatudhalilisha.
Lakini nini hasa chimbuko la manunguniko yote haya? Diwani wa kata ya Mapambano Bwana Shaban Mlengilili anaeleza.
Kuna mama mmoja aliuawa ambaye alifanywa kitendo hicho cha ubakaji maeneo ya makaburini, majarubani huko huko, akakimbilia kwenda kujisaidia mtaa wa Ikindwa kwa wananchi kule. Ule muda ukawa umefika wa alfajiri, wananchi kule ikaonekanika nao yule mkayaula mchawi, ndio akazidi kumwadhibu yule bi mkubwa na kumlisha kinyesi. Kwa kweli hilo swali lilisikitisha sana, yule mama alifariki. Haujapita hata mwezi, ulikuwa mwezi wa tatu mwishoni mwishoni, mwezi wa nne limetokea tena, bi mkubwa kaenda alfajiri kwenda na kafunga ndani ya mfungo wa Ramadhani, kaenda kukata mpunga kwenye shamba lake mwenyewe, kafanyia hicho kitendo ambacho kwa kweli cha kusikitisha sana, ni cha kinyama.
Hapa sasa hivi tunashindwa hata kwenda kufanya kazi kule shamba. Mimi maisha yangu yote kule bustanini, hata hapa Kiloleni hapa wananifahamu sana watu. Mimi mama wanajua kabisa Mama Neema ndo kazi yake ya bustani. Hata kule mjini mimi wananifahamu, wamama wengi wanunua mboga walikuwa wanakuja shambani kwangu wananunua mboga, lakini sasa hivi mimi nashindwa kufanya kazi kule shamba kwa ajili ya matukio kama haya.
Sasa kwa sasa hivi tunaishi kwa hofu, tunaogopa kubakwa, hata kwenye mboga mboga zetu tunaogopa kuja.
Mauaji ya wanawake watu wazima, kidole cha mashaka na lawama kinaonyeshwa kwa wakulima wadogo wadogo wa bustani za nyanya katika eneo hilo.
Naitwa Faustini Pascali, mwenyekiti wa mtaa Makongoro. Ndugu zangu wakulima wenzangu wa nyanya katika eneo la Madogoli na la chini huku makaburini. Kwa hiyo kikao hichi kwanza mkitazame kwa mtazamo mpana, kwamba kikao hiki ni cha kujenga na pengine kwa namna moja au nyingine kutujenga sisi wakulima tusitomeke vibaya na wanajamii walioko Kiswahilini. Itumike busara basi, makundi yavunjwe, zifanyike shughuli ambazo zimetuweka kule kwa usalama na maslahi ya wananchi wengine.
Hoja juu ya hoja, wakulima nao wanatoa ya kwao.
Sisi kama walima bustani wa eneo la chini ya reli tunasikitika sana kwa tendo lililotokea, na tuko tayari kutoa ushirikiano kwa serikali juu ya tukio hilo. Lakini sisi walima bustani pia tuhakikishie hapa wa eneo letu tuko tayari kujidhibiti ili kutoa hofu kwa wananchi, sababu eneo lile ni eneo la njia ambao wananchi wanapita wanaenda kwenye mpunga kuvuna na kurudi. Lakini pia pamoja na kwamba wananchi wanahusisha swala la kifo cha yule mama na walima bustani, kipindi hiki ni cha masika. Maeneo yale yote asilimia kubwa yamelimwa. Walima majaruba nao pia wapo, wako vijana, wako wa malika ya wastani na wako wazee. Kwa hiyo inawezekana kabisa ikawa labda walima bustani au walimaji wa kawaida. Swala hili ingekuwa ni kipindi cha kiangazi, kwa kweli angalau kwa kiasi kikubwa linge tubana sisi.
Pia ushauri mwingine, kwa sababu lile eneo ni eneo ambalo kila mmoja ana uhuru wa kwenda, ingawa sisi tupo walima bustani, lakini hawezi kuja mtu tu, kwa sababu mimi sio dola, hawezi kuja mtu nikachukua mamlaka kumfukuza. Hili litajenga kitu kimoja, kwanza uhasama, kwa sababu wengine ni wa humu humu, tusiseme wa huko sijui ng'ambo huko, Wapi, hapana. Ila wengine ni wa humu humu na wanafahamika. Sasa huyu inakuwa ni ngumu, na anakuja pale hana kazi. Na kazi yake hiyo kweli anavuta bangi. Amekaa pale. Wewe unafanya kazi, yeye kakaa pale anavuta bangi zake. Haraka haraka kumvamia bwana, toka toka toka, inakuwa ni ngumu. Italeta ugomvi, ndio yale mtasikia tena huko, jamani kuna mtu tena kauawa huko.
Maana nyinyi mnakataa. Wananchi wanapasa sauti, wanasemaje walima nyanya ndio mnafanya vitendo hivyo. Mpaka wanaenda mbali wanasemaje na imani ya kishirikina mnawabaka wazee kusudi muivishe nyanya nyingi muuze kwa soko zuri. Wengine wanasema kwamba wale walimaji wanaotoka Kigoma kule wanakuja huku kulima nyanya, wanakuja na mambo mengi, wanalima hapa hapo, wanakuja wanachukua vizimba kwenda kuvulia samaki.
Baada ya yote haya, nini cha mno kifanyike ili kuweza kuyanusuru maisha ya wakazi wa eneo hili na kwingineko na kuisitiri sura na sifa nzuri ya eneo lote la Mapambano na Kiloleni? Huyu hapa Cecilia Ernest, mtendaji wa kata ya Mapambano, anatoa suluhu.
Mimi naomba kutoa maagizo kwa walima mboga mboga kule chini. Kama wewe unajijua una camp na una watu ambao umewaajiri, nitataka majina kuanzia bosi mwenyewe, majina ya uliowaajiri na picha zao kufikia Ijumaa wiki ijayo ambayo itakuwa tarehe 30 bila kukosea. Naomba niyapate katika ofisi ya kata pale. Sawa jamani? Si utani, yani mimi sitaongea tena wala sitarudia tena, kwa ulinzi wenu na kwetu pia. Halafu pia mtakavyokuja kuleta hizo picha, naomba mkiwa na majina ambao mmeshajichagua viongozi, tujue nani mwenyekiti, nani katibu. Kwa hiyo tukipeana ushirikiano huo, hata wale wavuta bangi mnaosema pale wanakaa kwenye miembe mara kwenye makaburi, nadhani tukishirikiana kwa hilo la viongozi mkawepo, nadhani hili tatizo litafanyaje, tutalipunguza kwa kiasi kikubwa.